A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, anwani ya kipindi changu inaitwa dawa ya kuondosha nuksi, mikosi, gundu, yani kwa mtu ambaye aliyozongeka akapigika kwa tatizo hilo, maisha yake yamekuwa ni ya dhiki kwa sababu nuksi zimemwandama, mikosi. Na katika maisha, ili mtu uweze kufanikiwa, ni kile unachokifanya au kazi uifanyayo iwe na baraka kwako, ionyeshe matokeo, ikubalike na watu, ipokelewe na watu. La kama si kazi yenyewe, basi wewe mwenyewe pia ukubalike na watu, upendwe na watu, uwe na mvuto kwa watu. Wanaofanikiwa, asilimia kubwa ya wanaofanikiwa miili yao iko sawa, nguvu zao za kiasili za mwili Mungu alizowapa, pawa yao iko vizuri, haijachezewa na mtu yeyote wala kutiwa mkono. Amefanikiwa kwa sababu vijicho vya watu viko mbali na yeye. Amefanikiwa kwa sababu husda ziko mbali na yeye. Lakini wewe ndugu yangu ambaye ndiye ninayekusudia, unasumbuliwa na tatizo hili, husuda za watu zinakuandama kila ukuchapo, vijicho vya watu vinakuandama kila siku, na hivi ni vitu hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Sasa lazima ujilinde na husuda, na wamefanikiwa kwa sababu husuda kwao hazipo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa min sharri hasidin idha hasada, sema anajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hasidi anapofanya uhasidi wake. Lakini pia wewe hujafanikiwa kwa sababu husuda zimekuandama, lakini pia vijicho vinakuandama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, lau kama kungekuwa na kitu chenye nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingekuwa na nguvu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufungua akili zetu tu, tutafakari hiki kijicho kipoje, kina ukubwa kiasi gani? Wewe zimekuandama vijicho, leo hii uko hohe hahe. Lakini pia maapizo ya watu, wallahi utaona kama utafanikiwa wewe, hutafanikiwa maishani mwako wewe. Watu wanapizana mitaani. Kumbuka maneno ya watu ni mabaya. Kumbuka ndimi za watu ni mbaya. Ndimi zinaweza kutengeneza na ndimi zinaweza kuharibu. Sasa imekuwa Ahadi unazoahidiana na wanadamu wenzako, ili ndiyo iwe moja ya matokeo mazuri katika maisha yako. Ahadi hizo hazikamiliki. Mtapanga ahadi na watu fulani, baada tu ya kumaliza kuongea kwenye simu mathalan, au labda alikuja nyumbani kwako kuja kukupa taarifa, au wewe ulienda kwake ukapata taarifa, mkaahidiana ahadi ile. Baada ya hapo tena habari zimeisha. Maisha hayawezi kufanikiwa kama mipango haikamiliki. Na yote haya ni Mwenyezi Mungu ametengenezea mazingira kwamba mwanadamu kwa mwanadamu, mipango nipange mimi na wewe na ikamilike ili tuweze kufanikiwa. Lakini baada ya kuongea mimi na wewe ndo basi tena. Baada ya kupigia simu kwamba kuna mpango kadha wa kadha wa kadha, ikikata simu ndo basi tena. Sasa nakupa elimu kubwa kabisa, ichukue hiyo ikakusaidia katika maisha yako. Fuata utaratibu huu ufuatao, tafuta hivi vifuatavyo nakutajia. Sina choyo ya elimu, ingawa elimu ya tiba ni elimu ya uchoyo, mara nyingi inakuwa hivyo, watu hawapeani vitu. Sasa mimi nakupa cha kwanza, chumvi ya mawe. Cha pili, majani ya mbaazi. Cha tatu, majani ya viazi. Cha nne, karafuu maiti. Cha tano, habati nuksi. Cha sita, msaka uchawi. Cha saba, nyange. Cha nane, mlangamia. Kusanya vyote hivyo, kusanya vyote vyote vyo katika muundo wa uvisage, vipatikane unga wake, na usipunguze kimojawapo wala usizidishe kimojawapo. Sasa hii dawa utakuwa unaitumia kwa kukoga, lakini kukoga kwenyewe unapotakiwa kukoga, fuata utaratibu huu. Baada ya kuwa umeshachukua sasa mchanganyo wako umetia kwenye maji ya kukoga, umevuruga vizuri, fuata utaratibu huu. Kwanza, ile unayotakiwa kwenda kuikoga ni dawa ndogo tu, sio maji mengi sio na nini, hata kama jagi moja tu la maji linatosha yani. Lakini yale maji ya dawa jitahidi kuyachemsha yawe ya moto, ya moto, ibaki ile hali ya uvuguvugu ambao unaweza ukakoga isikuunguze. Kisha baada ya hapo sasa, ukishapata maji yako, vaa nguo yako nyeupe. Nguo yako nyeupe ufunge hapa, kama wewe ni mwanamke funga kwa hapa. Kama ni mwanaume unaweza ukafunga tu kwa hapa, lakini uikoge uwani kwako, nyumbani kwako, uwani kwako, ambako hakuna zogo la watu kupita, ni kumestirika. Lakini pia shuruti lingine, inatakiwa hiyo dawa uikoge ukiwa juu ya kitu, yani kama hivi, hii meza yetu hapa, unasimama hapa, ndipo unaikoga ile dawa. Na hakikisha pale unapokoga kusiwe na kitu kingine tena huko juu kimekuziba, sijui dari, sijui mabati, sijui vitu gani, yani iwe wewe na mbingu tu. Kisha utaanza kuikoga, na kabla ya kuikoga moja kwa moja, tia kwanza nia yako. Sema: Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na kuomba kwa uweza wako, wewe ndiye muumba wa mbingu na ardhi, natumia dawa hii iwe ni sababu ya kufikia malengo yangu. Natumia dawa hii iwe ni sababu ya kufikia nuru yangu. Natumia dawa hii iwe ni sababu ya kuniondoshea mikosi ya kibinadamu na majini. Natumia dawa hii iwe ni sababu ya kuondosha uzito katika mwili wangu uliowekwa na majini na binadamu. Natumia dawa hii iwe ni sababu ya kuondosha vifungo vyote nilivyofungika vya kijini na kichawi. Mwenyezi Mungu, wewe unanijua mwanzo wangu na mwisho wangu, nilikotoka, nilipo na ninapokwenda. Kuanzia sasa yote yaliyonipata kuanzia huko nyuma na kuendelea huko, ya Rabbi, najivua kwako. Na kuanzia sasa iliyopo kwangu yaniondoke, na kuendelea kuanzia sasa huko mbele, iwe ni baraka, iwe ni neema, iwe ni nuru, iwe ni mvuto, iwe ni ulimi mmoja nikiongea na mtu anikubalie. Utachukua ile dawa, utakuwa unajimwagilizia taratibu mwili mzima. Hakikisha ile nguo imeroa na mwili dawa yale maji yamefika mwilini, kama vile unajifinyanga finyanga tu mwilini mwako, yale maji yaweze kukamilika katika mwili wako. Dawa hiyo itumie asubuhi, Dawa hiyo itumie jioni kwa muda wa siku 7, kwa uchache wake tumia siku 3. Wallahi utakuja kuniambia kile kinachoendelea kwako. Sijui itakuwa ni nuksi tena vipi ikashindwa na utaratibu huu. Dawa hizi zipo ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua, tumeshatengeneza mtengenezo wake kwa package maalum, tena tumeiweka kwa vipimo vinavyotakiwa vya kitiba, yaani siwe unajaza tu kivuruguvurugu, la, bali ni dawa iliyotengenezwa kwa kipimo maalum. Nenda katumie na Allah tabaraka wa taala atakuangazia. Hii ni njia mojawapo na ni zawadi mojawapo na kuachia wewe. Ikhwani, sisi tunaweza kufikishia hii dawa popote pale ulipo, uwe Tanzania hapa, uwe mikoani, uwe wilayani, uwe wapi, popote pale itaweza kufika. Mimi Shekh Khamisi Suleymani na Nyumba ya Tiba na ujumla wake tunasubiri tu ni oda yako sasa inshallah. Lakini kitu kingine, Nyumba ya Tiba na Dua tunatibia na tunaombea dua. Ndio maana sisi tunaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Kwetu sisi ndani ya nyumba yetu utapata tiba, ndani ya nyumba yetu utapata dawa. Karibu sana inshallah. Nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.